Ishara ya msalaba tuokoe, kwa ishara ya msalaba tuokoe. Kwa ishara ya msalaba tuokoe. Bwana mataifa, e Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tu
Ya msalaba tuokoe. Adui zetu, e Bwana, tuokoe sisi Bwana tuokoe.
Vigelegele. Asante. Basi kama ilivyo ada, tunamshukuru Mungu. Safari yetu ya kusindikiza msalaba huu mtakatifu inaendelea, na leo tumepata tena bahati ya kuwepo na msalaba wetu mtakatifu hapa parokiani petu na kigangoni petu hapa Ikonda.
Ndugu zangu, Kanisa Katoliki lipo linaadhimisha jubilei kuu, jubilei ya miaka 2025 tangu lianze kuamini katika Kristo, tangu kuwa na imani katika Kristo. Lakini ndugu zangu, imani hii ya kanisa, imani hii ya Kikristo imejengwa katika msingi wake katika sehemu moja tu, yaani sehemu ya kifo, sehemu ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hatuwezi kusema sisi ni Wakristo bila mafumbo hayo matakatifu ya Ijumaa Kuu pamoja na Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa ishara ya wazi ya kutuonyesha Yesu ambaye tunamwamini aliteswa, alikufa na akafufuka ni msalaba mtakatifu. Hivi ndugu zangu, kwetu msalaba si kikwazo, kwetu msalaba ni chombo cha wokovu. Ni chombo cha nini? Chombo cha wokovu. Ikumbukwe katika kitabu cha Mwanzo tunasoma kwamba binadamu wa kwanza alipoteza neema ile ya utakaso na alipoteza ule uhusiano wake mwema na Mungu kwa kuanguka katika dhambi ya kwanza ambayo iliingia kupitia mti baada ya kula tunda la mti. Hivi ilimpendeza Mungu kwa upendo wake kurejesha huo uhusiano mwema na binadamu aliyemuumba mwenyewe, yani kumkomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Basi kama dhambi iliingia kupitia mti, Mungu mwenyewe aliona ni vyema kupitia mti pia wokovu uje duniani. Lakini sasa si tena tunda la mti wa katikati, ni tunda ambalo linaning'inia kwenye mti wa msalaba. Tunda hilo ni Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu. Hivi kuanzia hapo, baada ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo msalabani, kwetu sisi wana imani ya Kikristo wa Katoliki, msalaba Umekuwa chombo pekee kinachoheshimiwa, chombo cha wokovu. Inatupasa kuona fahari juu ya msalaba wetu mtakatifu, na ndio maana si ajabu kwenye kila kanisa Katoliki kukuta kuna njia ya msalaba ama ishara ya msalaba kama sehemu ya imani yetu, msingi wa imani yetu. Katika mwaka wa Jubilei, tunapofanya jubilei ya imani yetu tukiwa tunaamini katika Kristo mwana wa Mungu, inapendeza kila Mkristo walau apate kitu cha kumkumbusha juu ya imani yake ambayo imejengwa katika mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hasa njia mojawapo ni kuzungusha msalaba mtakatifu, ikiwezekana kwa kila Mkristo, walau kama anavyoabudu siku ya Ijumaa Kuu, kama anavyopata mwaliko siku ya Ijumaa Kuu. Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa ulimwengu umetundikwa juu yake. Basi aabudu akiwa anatambua jubilei anayoifanya, jubilei ya imani, jubilei ya kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo imeundwa katika msingi wa mateso, kifo na ufufuko ambao ndio wokovu wetu. Kwa hiyo ni nafasi ya pekee sana kuabudu msalaba mtakatifu katika mwaka wa jubilei. Kwa hiyo ndio maana unazunguka katika parokia zote na katika vigango vyote vyenye bahati. Kimojawapo chenye bahati ni kigango cha Ikonda, kwa tumefika. Kuna vigango viwili hatujafanikiwa kufika, tujipongeze tulikofika hapa. Basi si tu hivyo, lakini kama kwa utaratibu uliopo, msalaba wa jubilei ukiwa unatukumbusha imani yetu iliyojengwa kwenye mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, unazunguka kwenye mwaka huo wa jubilei tu. Hivi kwa ukishazunguka sasa, utazunguka tena mwaka wa jubilei kuu ya 2050, ambao kama tutakuwepo basi ni sisi wachache, na hata mimi nikiwepo basi nitakuwa paroko. Ulizunguka mara ya mwisho mwaka 2000, ambaye walau hapa tuna babu. Babu yeye anaushuhudia kwa mara ya pili akiwa kama padre. Makofi kwake. Basi na sisi wengine tuombe uzima, kama tutafanikiwa tutakuja kuabudu tena msalaba huu wa jubilei mwaka 2050. Basi ndugu zangu, ni nafasi ya pekee, ni tukio la kiimani, tukiwa tunakumbuka kwamba imani yetu ya Kikristo imeundwa kwa wokovu ambao Mungu mwenyewe alipenda kumkomboa mwanadamu kupitia njia hii, kupitia njia ya mwanaye aliyejifanya mtii hata mauti, mauti ya msalaba. Kwenye maandiko matakatifu tunaona ishara kama hizo zilishakuwepo katika kitabu cha Hesabu, ambapo Waisraeli wakati wanatoka nchi ya Misri wanaelekea nchi ya ahadi, walikutana na changamoto jangwani, wakaanza kumlaumu Musa, sijui na nini, umetuleta hapa tufie huku, kwani makaburi Misri yalikuwa hamna, matatizo mengi. Basi Mungu alikasirika kitendo chao cha kumlaumu Musa, akatuma nyoka waue wale watu ambao walikuwa wanalalamika. Lakini baada ya kutambua kosa lao, walimwomba Musa akawaombee msamaha kwa Mungu. Musa alivyoomba msamaha kwa Mungu, Mungu alimwagiza Musa atengeneze nyoka wa shaba na amtundike juu ya mti. Yoyote atakayemtazama kwa imani hali akiwa amegongwa na wale nyoka, basi atapona. Kumbe hii ni ishara ya kwanza kabisa kwa sisi ambao tumeshakuwa tuna dhambi na tumetambua makosa yetu. Ni ishara ya kumtazama Kristo ambaye ana nguvu zaidi ya yule nyoka aliyetundikwa juu ya mti na Musa. Huyu ni Mungu mwenyewe, ni Kristo mwenyewe aliyejinyenyekeza. Sisi tumtazame kwa imani na hakika tutapona. Hakika yoyote anayetazama msalaba mtakatifu kwa imani akiwa anaabudu wokovu, wokovu wa ulimwengu ambaye Bwana wetu Yesu Kristo ametukomboa. Ikumbukwe yeye ametundikwa hapo, na adhabu hii ya kutundikwa msalabani ilikuwa inatolewa kwa wale wenye makosa makubwa makubwa tu, si vikosa vidogo vidogo, makosa makubwa makubwa tu. Lakini yeye hakuwa na kosa lolote, ila alibeba makosa makubwa ya kwangu na wewe. Kwa hiyo leo kwa nafasi ya pekee ni nafasi ya kumwabudu, kumshukuru na kumwomba atusaidie katika changamoto zetu. Kila mtu akimwangalia jirani yake anajua ana changamoto, ana matatizo, ana mateso anayopitia. Lakini jiulize swali, je, mateso yako ni makubwa kuliko mateso ya Kristo msalabani? Haitawezekana, kwa sababu yeye hana kosa. Wewe hata ukiteseka pengine una makosa fulani fulani, yeye anateseka kwa ajili ya kosa langu, kwa ajili ya kosa lako. Basi ndugu zangu, niwaalike tuabudu msalaba huu mtakatifu.
Tukiwa tunatumia usiku huu na jioni na usiku huu kukesha pamoja nao, tukiabudu, tukisifu, tukijua kuwa imani yetu Katoliki na kwa namna ya pekee imani ya Kristo imejengwa katika Kristo aliyeteseka, Kristo aliyekufa na Kristo aliyefufuka. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante kwa maelezo mazuri ya katekesi juu ya msalaba. Sasa tunashukuru pia masista wetu ambao basi kwa wengi wa magoti, akishapiga anapiga ishara ya msalaba, tayari atasimama, anasogea mbele, atainamia, atapiga tena magoti, atainamia msalaba, atasimama, anasogea pale kwenye msalaba, kwenye kitambaa chekundu, ananyosha mkono wake wa kulia, anaweka chini ya miguu ya Yesu, na baadaye analeta mkono wake wa kushoto juu ya mkono wa kulia. Baadaye anainamisha kichwa kidogo, anaendelea kuabudu, kusema shida zake, mafanikio yake, malengo yake, shida zetu zote mbalimbali tuzipeleke pale kwa Yesu. Akishamaliza atatoa mikono. Akishatoa mikono atarudi nyuma, atarudi nyuma, atapiga magoti tena, atauinamia msalaba, atapiga ishara ya msalaba. Hapo tayari kwa kuondoka, anakuja mwingine.
Sifu Yesu Kristo. Basi kabla tujaanza rasmi zoezi letu la kumwabudu Kristo, niombe nitumie nafasi kumkaribisha Baba Christine Mwageni ambaye ana ushuhuda wa huu msalaba, kwani jubilei kuu ya mwaka 2000 yeye alikuwepo. Basi tumeona ni vema kabla hatujaanza wengine kuabudu, nimkaribishe na atupe ushuhuda wa kiimani ili tuelewe hiki tunachokifanya maana yake nini, na zaidi sana tukifanye kwa imani ya kweli ili kitusaidie. Baba, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni mojawapo walioshuhudia matukio ya mwaka mtakatifu mara tatu. Mwaka ya kwanza ilikuwa 1975 nikiwa seminari kubwa nakaribia kupata daraja ya ushemasi. Kwa hiyo ule ulikuwa ni mwaka mtakatifu pia, maana walio wengi wazee wenzangu wanaweza kukumbuka, lakini haikuwa na changamoto na mchocheo mkali kama tunavyozidi kusonga mbele kila mwaka. Mwaka ule 1975 kwa jimbo letu la Njombe tulikuwa na mapadri wawili ambao sasa wote hao wawili ni mahayati, Padre Gerald Mwageni Sanga na Padre Salis Mabena. Hawa katika ule mwaka mtakatifu Roma ilitoa nafasi, walienda kupatia upadre kule Roma, kule kule kwa Baba Mtakatifu. Wakati huo Baba Mtakatifu alikuwa Paulo wa sita. Kwa hiyo na mimi nikiwa seminari kubwa, mwezi Novemba sasa wenzetu wamepata upadre, si, mimi ndio nakuwa shemasi na mapadre wengine. Nafasi ya pili ya mwaka mtakatifu ni 2000. Wakati huo nilipofikia jubilei hiyo ya 2000, Nilikuwa paroko katika parokia ya Rugarawa. Nilikuwepo pale toka 1999, 70, 96, 97 mpaka 2001. Kwa hiyo mwaka ule mtakatifu uliangukia pale na mimi nikiwa paroko pale. Huu msalaba ni ule ule kwa sababu ni mwaka ni Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ndio aliyeanzisha msalaba huu uzunguke kila jimbo. Walipewa msalaba wao, kila jimbo. Kwa hiyo sisi nasi huu msalaba hatuwezi kupeleka mahala pengine. Msalaba huu itabidi tuutunze mpaka sisi tuliopo hapo tutakapotoweka. Si kwamba itafika kipindi fulani sasa tumezunguka vya kutosha, tufute tuanzishe mwingine. Huwezi kufuta ishara ya ukombozi. Kwa hiyo basi wakati huo nilikuwa paroko katika parokia ya Rugarawa ambayo kwa wakati ule ilikuwa na vigango 20. Katika utaratibu wa parokia ile, sisi tulijiwekea hivi kwamba ili kila mmoja afaidi neema za msalaba mtakatifu na mwaka mtakatifu. Pole sana kama mtaona ninawachosha, mnaweza kuniambia nipumzike, lakini nikisimama kwenye mimbari huwa sichoki. Pole sana na nyinyi wenzangu, mtulie tu. Kwa hiyo tulichofanya sisi katika parokia ile, ili watu wote wafaidi neema, la kwanza ilikuwa ni hivi: tulikusanya makatekista wote, tukakusanya viongozi wa kila kigango, tukawaseminisha maana ya mwaka mtakatifu na kupita kila familia ipate kufahamu. Na tuliandaa hivi kwamba kabla ya msalaba kuingia katika eneo letu la parokia, kwanza wafanye novendi. Na neno hili novendi kwa wengine ni geni. Novendi ni majitoleo ya pekee kwa namna ya pekee ili uweze kupata jambo fulani katika maisha yako. Kwa hiyo tuliwafundisha novendi inavyokuwa na nguvu. Kwa hiyo wao wanasali kila siku kwenye familia zao. Hatukufuatilia, tulitoa tu namna hiyo kila siku kwa siku 9 kabla msalaba haujaingia katika eneo la parokia. Walitekeleza walivyoweza, na msalaba ulipoingia, unajua msalaba sisi mwaka ule uliingia wakati wa masika, mwezi Disemba tarehe 8 uliingia msalaba katika parokia ile. Mimi nilisita nikifikiri kwamba mbona ni masika, watu watashua wanapata tabu, itakuweje? Kumbe nilikuwa nimewachochea kwamba wao walikuwa kwao ni sherehe. Ile mvua na mvua, hali ya hewa ile kwao haikuwa sababu yoyote. Na la pili, hakuna mahali popote tulipotembeza na gari. Gari litembeze hapa kuvuka ng'ambo au kwenda pale. Pale kila kigango walikuwa gari wao wenyewe. Yaani walikuwa wakimaliza kigango hiki wanakabidhiana wao wenyewe huko. Mimi padre nilizindua na kwenda kufunga. Hapa katikati vigango hivi 21 walikuwa gari wao wenyewe, walikuwa katikati wao wenyewe, walikuwa wanakwenda wao wenyewe. Na nilipokuwa naulizia ulizia, Akasema kwamba hakuna hata mahala pamoja iliponyesha mvua waliteleza wakaanguka na msalaba huu. Hakuna mahala hata pamoja. Ila walikuwa wanaona kwamba msalaba ndio unaleta baraka zaidi. Kama walivyoeleza namna ya kuabudu ni hivyo hivyo, hakuna tofauti. Sasa ndugu zangu, kipindi hicho tunatoa Mungu, tunapita na msalaba wakati huo walikuwa wanalala kanisani. Kila kigango ulikopita wanalala kanisani, wakiamka wanaendelea. Asubuhi na mapema wanakabidhi kigango kingine, na kila kigango walipita lazima wasali kwenye jumuiya ile. Sio kwamba kukabidhi kwenye kigango, kila kigango wakipokea wanaenda kwenye jumuiya yao, watasali pale dakika nusu saa au dakika ngapi. Wakimaliza jioni, ombezi na sala zenu. Jamani, huwezi kueleza ukombozi bila msalaba. Ukiona unaeleza dunia hii kwamba ukombozi bila kutaja msalaba, wewe hiyo dini ni nyingine, sio yenyewe. Ukiona huwezi kutangaza ukombozi bila msalaba, huwezi. Hebu tangaza, simama hapo, tangaza kwamba dunia hii imekombolewa bila kumtaja neno hili msalaba, kama ndaweza kutaja. Jamani, niwachokoze kwa kaswali kadogo tu ili tuweze kuendelea na kuabudu. Kwa sababu kuabudu unaweza kuabudu mpaka kesho, hakuna atakayekufukuza, utaendelea. Kule nyumbani kwetu tumenunua msalaba na kuweka katika nyumba zetu. Hili ni swala la uchokozi wa nafsi za familia zetu. Sasa tumeuchukua huu mkubwa toka jimboni, tunauleta katika vigango na parokia. Sasa tukimaliza hapa, kule nyumbani tuna ishara inayoendelea ya kwamba kila jumuiya, kila familia tuna msalaba. Nasema si kwamba tunasali kila siku, lakini wala ishara hii ya ukombozi, watu wamesema huwezi kuhubiri ukombozi wa dunia bila msalaba. Sasa je, ishara hii kwenye nyumba zetu tunayo? Sasa mimi ningeshauri baba paroko, tuwaambie, mimi siweke azimio, unaweza kuongeza au unaweza kupunguza, sawa tu. Mimi ningefikiri utakapoisha mwaka huu, kila familia wanasali au hawasali, ni wapagani si wapagani, ni wa dini nyingine si wa dini nyingine, kama ishara hii ni ya ukombozi wa kweli, basi tujinyime vingine vitu vingine vile vyote tujinyime, tukanunue msalaba tuweke katika nyumba zetu, itapata maana. Najua kusali kila siku ni ngumu, lakini kuwa na msalaba ndani ya nyumba kila siku sio ngumu. Kuweka ukae mule ndani. Na wengine wanasema haya ni mapambo tu, sawa, lakini upo. Tujinyime na misalaba mingine ya gharama ukitaka, mingine ya gharama nafuu na nini, na nategemea. Tujinyime tukanunue msalaba, tuje tuuweke. Ishara hii ni ishara ni ulinzi namba moja, na ni ukombozi namba moja, na ni msukumo namba moja, na kwa hiyo ina mambo mengi tunaweza kufanya. Kwa hiyo nimeona niseme haya machache. Yalikuwepo mengi yaliyotendeka katika na siku hii ya jubilei ya mwaka huo mtakatifu, lakini Ajabu yake hatukupata ajali hata moja. Msalaba uliopita huko kote huko parokia vigango 21 na jumuiya zake 40 ngapi, hakuna walipoanguka na msalaba wala walipopata ajali wala nini. Na ninaamini hata Ikonda hapa ni hivi hivi. Hiyo ni baraka ya kwanza, mkumbuke. Si kwamba hamjapata baraka, mmepata baraka. Kama mmeanza mnakupokea mpaka saa hizi bado hakuna moja nani, tayari ni muujiza huo. Mtaka muujiza wa namna gani jamani? Ukiona kama mimi naiongea hapa, hata siongee sana, tayari huo ni muujiza anaotenda yeye. Sasa tunataka miujiza ya namna gani? Unajua watu wanataka miujiza ya kupiga kama radi hivi. Radi huwa zinapiga na kupasua miti mara moja sana. Ya hatari. Lakini Mungu anafanya kwa utulivu. Katika utulivu Mungu anafanya kazi yake. Kwa hiyo basi ndugu zanguni, mimi niwatakie kuendelea kuabudu. Kila mmoja usiende hapo bila kuwa na lengo na bila kuwa na nia. Hata ulikokaa huko andaa. Usisubiri uje ufanyie hapa. Ukifanyia hapa utaona tabu, lakini ukitulia huko, tafakari iwe sehemu yako kwamba ninapoenda penye msalaba pale ninasema hili. Usiseme mengi. Moja tu linaloonekana ni zito linakusumbua, mwambie lenyewe hili. Hili katika maisha yangu ni tatizo, naomba baraka yako. Kwa hiyo kwa namna yote kila mmoja atasali, Mungu atambariki tu. Hakuna atakayetoka mtupu kwenye uabudu huu, kwenye katekesi hii, kwenye ibada hii. Hakuna atakayemnyima. Mungu hamnyimi mtu chochote, mradi tu ameomba kwa imani na matumaini na mapendo. Hakika Mungu atatugawia tu. Kama utataka tena baadaye tuendelee kutoa maneno yanayowezekana, tutajitahidi. Nitaona kama ninatakiwa kwa ruhusa ya baba paroko. Lakini basi tujiandae kwa wachache wafanye, kwa sababu wengine wanaweza kataka warudi nyumbani wakafanye taratibu nyingine, basi wanaweza kafanya, wanaobaki wataendelea. Tumsifu Yesu Kristo.
Wote tulikokuwa tunapita tulikuwa na Baba Padre Siliji Ongo, yeye alikuwa anatuongoza kwa huduma za kiroho kwa namna ya pekee kwa sakramenti ya misa takatifu, lakini kwa sakramenti ya kitubio. Kwa hiyo na hapa pia tutakuwa tuna mapadre wawili. Kama mtu anahitaji huduma hiyo ya kitubio, basi tutakuwa na baba paroko pamoja na baba yetu Mwageni kwa ajili ya sakramenti ya kitubio, wakati wengine tukiwa tunaendelea kuabudu. Misa takatifu jioni haitakuwepo, tutafanya misa ya Dominika kesho asubuhi muda ule ule. Kwa hiyo kwa sasa kinachoendelea ni kuabudu, kuimba pamoja na hiyo sakramenti ya kitubio na kukesha. Asanteni. Labda katekista kama ana utaratibu wa nani anaanza kuabudu watoto au vipi, ila tutaanza na baba Mwageni, akishaabudu mtaendelea na utaratibu wenu. Asanteni na karibuni.
Hata watu wazima. Asanteni, karibu watoto.